Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na ni Kaka Benja TV Online. Na leo hii tunakuja tu kuzungumzia nyimbo ya BIN JUSTIN ambayo imefikisha watazamaji 100K kwa siku 8, na niko na Amani Maswaga, nitamuulizia jinsi gani anauona mwimbo unavyoelekea wa BIN JUSTIN. Habari gani Amani Maswaga?
Salama salama kaka Benja, bila shaka au ni Amani Maswaga, niko ndani ya studio za kaka Benja kwa sasa hivi. Leo tunakuja kuzungumzia nyimbo ambayo inafikisha ya BIN JUSTIN ambayo imefikisha 100K kwa siku 8. Kwa upande wangu nataka kwanza nimpongeze BIN JUSTIN mwenyewe na producer ambaye ameproduce ile ngoma.
Ndio.
Ko ni kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea kwenye mziki huu ambao tunausikiza kwa kizazi hiki,
Ndio.
ya kwa siku 8 msanii kufikisha 100K viewers kwa siku 8, kwa haijawahi kutokea. Kwa hiyo ni rekodi kubwa ambayo ameweza kuiandikisha na ninabidi nimpongeze kwa hilo.
Vizuri sana. Na mimi kabisa inabidi nimpongeze BIN JUSTIN kwa nyimbo yake na Yumba imefikisha 100K kwa siku 8. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea na ambacho hatujawahi kukiona. Ni mtu wa kwanza kabisa kuandikisha rekodi, na hii nyimbo kabisa inafanya vizuri kwa sababu ambavyo ilitoka Amani Maswaga, mimi nilitarajia makubwa sana kwa sababu ni nyimbo ambayo yenyewe imetoka kipindi cha masherehe na pia ni nyimbo ya kuchezeka zaidi sana. Unaona, wewe kama wewe inastahiki kabisa kupata hizo 100K ambavyo unaona zaidi sana.
Ya kabisa kabisa, ilistahili kama jinsi ulivyoongea mwanzo juu ulitabiria hiyo nyimbo na nyimbo yenyewe ilitoka kipindi ambacho inastahili kutoka, kwa sababu hiki ukumbuke kilikuwa ni kipindi cha masherehe na jinsi nyimbo ilivyokuwa.
Ndio. Ndio.
Tuseme BIN JUSTIN aliweza kufunga na kufungua mwaka wake vizuri sana kwa kutoa ili ngoma la na Yumba, unaona anayumba ya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nyimbo yenyewe iliendana na mwaka, iliendana na period yenyewe ambayo ameweza kuitoa, so ni kitu kikubwa sana na nilitegemea kufanya makubwa na naamini tu itaenda kufanya makubwa zaidi sana, kwa sababu sio kitu kidogo kuweza kufikisha 100K in 8 days, so ni kitu kikubwa sana kwa sababu ni record kubwa ambayo ameweza kuiandikisha kwenye mziki na mziki huu ambao tunausikiliza kwa siku hizi.
Ndio. Na mimi kabisa ni
Sijui kwa upande wako unazungumziaje? Unasema?
na kabisa kwa upande wangu Amani Maswaga, na mimi nasema tu ni nyimbo yake ya kwanza kwanza yeye kufanya hivyo, yani kufikisha hizo 100K, kwa sababu tukikumbuka hiyo kote, yani kwa siku 8, yani nazungumzia kwa siku 8, hiyo kote imefikisha watazamaji 8K kwa siku 11, unaona, ambayo ilikuwa kabisa ya moto, lakini yani anabadilika siku kwa siku, unaona.
Siku 8 ndio.
Kwa sasa ni Nayumba inabadilika, yani kwa siku 8 100K, unaona, ni jambo nzuri sana kwa BIN JUSTIN, na watu ambao wenyewe hawajaangalia ngoma hiyo ya BIN JUSTIN, mwende angalia maajabu ambayo alifanya mle, kwa sababu video ni kali, yani mdundo ni mkali, kila kitu ni kikali, unaona. Na kama hujaaminia kabisa, uende mwenyewe uende angalia nyimbo ya BIN JUSTIN na Yumba.
Ndio.
Na pia mle ndani kabisa mna yani watu ambao wenyewe wako wemo kabisa walionyesha jinsi gani wanayumba. Tukikumbuka Drogba kabisa, yani wamecheza vizuri sana na ile nyimbo inastahili kabisa 100K. Na sasa hivi naitabiria tena makubwa zaidi zaidi ya hapo. Unaona Amani Maswaga, sijui wewe kwa upande wako unaweza tuambia nini jambo la mwisho kabisa kuhusiana na nyimbo ya BIN JUSTIN?
Ndio. Ya kabisa tu watu ambao wanatufuatilia sasa hivi wenyewe wanaweza enda kuangalia hiyo nyimbo na vile vile ni ngoma kali sana, ni video kali, wameweza kufanya utundu ndani ya video, so yani na acha nimpe tu pongezi kwa BIN JUSTIN na producer pia ambaye ameproduce ile ngoma na vile vile wote ambao wameshiriki kwenye ile ngoma kwa kuweza kufanya kazi nzuri sana, na tunaangalia jinsi gani BIN JUSTIN anaweza enda, yani jinsi gani kwenda anapanda level kwa level. So kwa sasa hivi amekuwa msanii ambaye anaelekea kwenye level fulani ambazo baadaye tutaangalia. So kwa hiyo nataka tu nipatie pongezi tu kwa kazi ambayo aliyofanya na pongezi kwa wote wale ambao wameshiriki kwa kazi ile nzuri, na waendelee kutoa vitu vikali kama vile, na wasanii wengine tu waendelee kuiga vitu vikali kama vile na kuweza kudondosha vitu vikali kama vile. So Nawapatia pongezi tu kwa hilo. Sijui kwako unazungumziaje kaka Beni?
Mimi jambo langu la mwisho tu naweza sema Director Joshua ni mtu wa kuigwa sana kwa sababu ana idea kali sana kwa ile ngoma BIN JUSTIN na Yumba, yani anaonyesha kitu kikubwa sana kwa ile video. Naweza mpongeza tu Director Joshua, na pia kama kuna yoyote yule ambaye mwenyewe anapendwa kushutia video kali nini, amtafutie Director Joshua kwenye Instagram atampata, na pia atatengenezwa nani video kali, na pia hata kama beat kali wanaweza mtafuta King Nay, watampata kwa beat kali zaidi sana.
Ndio.
Hii ni Kaka Benja TV, usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu na habari zaidi. Chao chao.
Hii ni KB TV Online. Backlash.
Ni yetu sote,